Mayele atua Misri kibabe, apishana na striker mpya Yanga Airport. Ni yule atakayevaa jezi yake nambari 9. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na striker mkongomani wa Young Africans Fiston Kalala Pele Mayele. Taarifa hiyo imeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Champion leo siku ya Ijumaa, ambapo inasema sasa ni rasmi kuwa nyota wa Young Africans raia wa DR Congo Fiston Mayele ameondoka rasmi klabuni hapo kwenda nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Pyramid FC, huku nyuma Yanga nao wamemshusha mbadala wake ambaye ni raia wa Cameroon Emmanuel Mahop. Mayele ambaye alijiunga na Young Africans misimu miwili iliyopita akitokea AS Vita ya nchini kwao DR Congo, anaondoka Young Africans baada ya kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita akifunga mabao 17 sawa na aliyekuwa mpinzani wake mkubwa Saido Ntibazonkiza kutokea Simba. Gazeti la Champion Ijumaa lilimshuhudia Fiston Kalala Mayele usiku wa kuamkia jana Alhamis akiwa na meneja wake Yasmin kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, huku mshambuliaji huyo akiwataka mashabiki wa Yanga kutohuzunishwa na kuondoka kwake. Tanukuu kile ambacho chanzo kutoka Young Africans kimeeleza, anasema Mayele ameondoka Yanga ila amewataka mashabiki kutohuzunishwa na hilo na badala yake anaamini watapata striker bora atakayekuja kuziba nafasi yake na kuwafikisha kwenye hatua kubwa kimataifa, alisema mmoja wa mameneja wa striker huyo. Ujio wa striker mpya baada ya Mayele kusepa rasmi sasa unaambiwa muda wowote kutoka sasa Young Africans watamtambulisha Mahop ambaye tayari ameshatua nchini. Mahop alitarajiwa na yeye kutua usiku wa kuamkia hiyo jana Alhamis akitokea kwao Cameroon baada ya Yanga kumalizana na uongozi wake. Chanzo cha kuaminika kutoka Young Africans kimeliambia Champion Ijumaa kwamba Yanga wamelazimika kumalizana na Mahop baada ya kushindwa kufikia makubaliano ya rekodi za Sudi Abdallah raia wa Burundi waliokuwa wakimtaka mwanzo. Kiliongeza chanzo hicho kuwa kuna uwezekano mkubwa akatambulishwa kabla ya Mayele kutambulishwa kwenye klabu yake mpya Pyramid FC ya huko Misri. Tanukuu kile ambacho kimezungumzwa, anasema Yanga wanategemea leo siku ya jana sasa Alhamis kumpokea striker wa mpya raia wa Cameroon ili kumtambulisha kabla ya utambulisho wa Mayele huko Misri, ambaye wanaamini kama atatambulishwa kabla yao basi halitachafuka sana. Muda wowote leo kwa maana ya Alhamis au Ijumaa leo watamtangaza Mahop mara baada ya kusainisha mkataba ambapo wamempatia miaka miwili, kilisema chanzo hicho cha kuaminika. Hii ni Sportika Online. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.